Vuguvugu la utawala wa utumishi wa umma PSG limefadhili mswada wa Affordable Kitchen ambao vuguvugu hilo lasema kuwa unanuia kupunguza gharama ya juu ya maisha inayowakabili Wakenya. Aidha, PSG chini ya Esther Waringa ambaye aliwahi kumezea urais humu nchini mwaka wa 2022 imetoa wito kwa kukomeshwa kwa uchaguzi wa viongozi nchini katika nyadhifa mbalimbali serikalini, ikielezea kuwa mchakato huo umeigawanya Kenya kwa muda mrefu na kuathiri uchumi wake. Grace Ahati ana taarifa hiyo.
Huku gharama ya juu ya maisha ikiendelea kuikabili nchi, kundi la ushawishi la utawala wa utumishi wa umma PSG limefadhili mswada unaolenga kupunguza gharama ya bidhaa za kimsingi. Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, Rais wa PSG Balozi Esther Waringa amesema kuwa mswada wa Affordable Kitchen utatoa suluhu la kudumu kwa gharama kubwa ya maisha na vile vile kukomesha maandamano yanayoendelea nchini ya kupunguzwa kwa gharama hiyo.
The Affordable Kitchen Bill for All seeks to legislate zero taxation of 5 major kitchen items that are used every day, every day in our kitchen. These 5 items that we use every day in our kitchen are unga, cooking oil, sugar, rice, cooking gas, and both the maize flour and the wheat flour. These are the 5 major kitchen items that every household in Kenya must use at least every day. Therefore, we are seeking zero rating of these 5 major kitchen items, including the cooking gas.
Wakati huo huo, Waringa aliyetaka kuwa rais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 humu nchini ametoa wito wa kukomeshwa kwa uchaguzi nchini Kenya, akibainisha kuwa kwa muda mrefu shughuli za uchaguzi zimesababisha kuzorota kwa uchumi na migawanyiko kwa misingi ya kisiasa, kikabila na hata wananchi wengine kuwa wakimbizi IDPs. Ili kuafikia hili, PSG inafadhili mswada wa Kenya bila uchaguzi ambao imesema kuwa utaleta mfumo safi wa utumishi wa umma wa utawala ambapo utoaji wa huduma unarahisishwa kupitia wizara za serikali pekee.
Elections are dividing the country every morning. They are tearing the country apart every morning. And that's why PSG, we are saying we are bringing to an end these elections that have divided the country for so long, and we are birthing for the first time in the world corporate or public service system of government.
Aidha, Waringa amesema kuwa juma lijalo PSG itazindua mchakato wa kuelimisha wananchi na ushirikishwaji wa umma kuhusiana na mswada huo, huku akielezea matarajio kuwa hivi karibuni mswada huo utapitishwa na wabunge na kuwa sheria.
The bill will go through a popular initiative constitution amendment process, I've just said. The people of Kenya will own the process of doing away with elections. We will, in a short while, be submitting the bill to the people of Kenya through civic education. We anticipate that soon the bill will be passed into law and see the abolishment of general elections in the Republic of Kenya and birthing a corporate system of government called the Public Service System of Government in Kenya.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.